Kali kwa viongozi kutoka kaunti za Narok na Migori wanaochochea makundi ya kijamii ya Kipsigis na Kuria kushambuliana. Akizungumza baada ya kukutana na jamii ya Kipsigis eneo la Lang'ata Barikoi, kamishna wa kaunti ya Narok Kipkech Lotiatia amewasuta wanasiasa wanaozuru eneo hilo kwa kile wanachokitaja kama kukagua maendeleo, ilhali wanaochochea vita vya mara kwa mara kati ya jamii hizo. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu kwa upande mwingine ameashiria kuwa wanasiasa hao sasa wamo hatarini ya kukamatwa kwa kuwa vurugu hizo zimesababisha vifo na uharibifu.
Kwa sababu kuepukana tusipate janga la shida na vita na mambo ya ugomvi, tufuate sheria. Shamba iko pande gani? Mali inapiganiwa ni wapi? Mali iko mzozo ni wapi? Kaunti gani? Ni pande gani? Kwanza tujue kwanza kwa nini. Mbona watu kila uvamizi, kila wakati, kila kinatokea ni jimbo moja ambayo ni uvamizi kule. Sitachoka kusema tutadili na mhalifu. Mimi nikisema hivyo, mimi sitataja jina mtu ama kabila yote. Tunasema uhalifu iwe pande gani ama iwe pande gani. Kwa hivyo mambo ya wahalifu, wazee na wamama na viongozi wote, tukanye vijana wetu waepuke na mambo ambayo ndio mambo ya mzozo na mambo ya vita na mambo ya umwagaji wa damu. Tutaeleza kabisa sisi enough is enough sasa. Sisi hatutakubali mambo ya uchokozi na mambo ya uvamizi na mambo ya kusingizia sisi tuko na nini, mambo ya nini. Mambo gani ukisema unaletea sisi mambo ambayo haina maana na mambo mengi ambayo ni mambo ya kuchochea tu.
So, hiyo sitarudia, lakini nataka tu niambie nyinyi vile leo mmeniona nimefika hapa na ule mwenzangu anaongea na watu wake. Sasa tutakutana security team ya pande ile na security team ya pande hii, na tayari ni kama tumejua ni watu wangapi wamepigwa mchale, watu wangapi wamepata shida ya kuibiwa motorbikes. So kwa sababu hiyo tumeshazungumzia huko, lengo na madhumuni yangu kama gavana wenyu ni kumaliza hiyo shida ya mpaka. Hiyo shida ya mpaka tunataka tumalize.
Nao baadhi ya viongozi